Mkutano wa 20 wa bunge la 10 unatarajia kuanza kesho mjini Dodoma, ambapo tayari baadhi ya wabunge wameshawasili mjini humo. Mkurugenzi wa habari, elimu kwa umma na uhusiano wa kimataifa Jose Mwakasyuka amekutana na waandishi wa habari mjini Dodoma, ambapo amesema bunge litachukua siku 44 kujadili bajeti za wizara mbalimbali ikitanguliwa na bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Mwandishi wetu Victoria Patrick anayo taarifa zaidi.
Mjini Dodoma, bunge la 10, mkutano wa 20 unatarajiwa kuunguruma mjini Dodoma na takribani siku 44 hivi zitatumika, ambapo kabla ya kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali, ofisi ya waziri mkuu ndiyo itakayofungua ukurasa wa majadiliano.
Kama kawaida, kutakuwa na shughuli za kawaida za bunge zile za maswali ya kawaida ambayo yataulizwa na kupatiwa majibu na mawaziri. Lakini pia siku zile za Alhamis ambazo huwa zinakuwa na kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu, kutakuwa na hotuba ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Naona kwamba kwa kawaida huwa tunasema kwamba mkutano huu ni vema ukaisha kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6, ili tunapoingia mwaka mpya wa fedha tarehe 1 mwezi wa 7 bajeti iwe tayari imeshakamilika, na vile vile sheria ya fedha ambayo huwa inatungwa mwisho, sheria ambayo hiyo ndo inakuwa wezeshi kwa ajili ya kuanza sasa kufanya matumizi ya bajeti, lakini vile vile kuanza kukusanya kodi mwaka mpya wa fedha.
Tumejiandaa vizuri tu, mambo yatakwisha vizuri tu. Kikubwa ni budget ndio ambayo tumekuja hapa kujadili wakati huu. Budget, kwa hiyo serikali ikipresent ndio tutaangalia mwelekeo uko vipi.
Tunatarajia serikali ilete utekelezaji wa maazimio ya bunge kama ilivyoahidi mwezi Novemba mwaka jana, na katika maazimio hayo, katika utekelezaji huo wabunge tutapata nafasi sasa ya kutoa changamoto mbalimbali kwa serikali ili kusudi tupate kuona ni kwa namna gani ambavyo serikali imeshindwa au imetekeleza maazimio ambayo tuliamua kama bunge.
Bajeti kuu ya serikali inatarajiwa kusoma tarehe 11 mwezi Juni 2015.